Naam, karibu sana kwenye Maktaba Media. Mimi ni Stanislaus Lambert na hii ni Lambert Talk. Leo mazungumzo ni kuhusu miaka 61 ya Muungano. Historia umeisikia sana, hoja ama kero za Muungano umezisikia sana. Leo mazungumzo yetu yatakuwa tofauti kidogo na tutayahusianisha na masuala ya kisiasa, uchaguzi pamoja na kijamii. Kwenye kuzungumza hayo, naungana na ndugu Said Miraj, mwalimu, mwanasiasa, pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Nafurahi kukutana nawe.
Nashukuru, asante.
Heri ya Muungano.
Na iwe heri
Sawa sawa. Miaka 61 si haba.
mingi. Naam, bila shaka babu kabisa.
Ni umri wa mtu babu. Ndio, ndio. Kwenye imani umri una maana yoyote?
Kubwa.
Ndio.
Busara ipo hapo, utulivu upo hapo, ukomavu upo hapo.
Ndio.
Lakini sisi Waislamu ikifika miaka 63 tunasema ndio miaka alioishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo iliyobakia ni pensheni. Kwa hivyo miaka 61 manake unamaliza ile miwili. Kama ingekuwa ni kustafu ukasema kustafu kwa lazima, iliyobakia pensheni. Kwa hivyo una maana.
Sawa sawa. Miaka 61 ya Muungano, watu wenye umri chini ya miaka 61 wanauelewa Muungano?
Nadhani ni swala mtambuka. Ni gumu kwa kiasi chake. Muungano huu unaambiwa ni wa Watanganyika na Wazanzibari. Ukizungumza Watanganyika na Wazanzibari, maana yake huzungumzi chama fulani cha siasa na chama fulani, serikali fulani na serikali fulani, unawazungumza wananchi kwa ujumla. Sasa kama tungefanya sensa ndogo ya kutembea mitaani na hasa zaidi nje ya maeneo ya miji, ukamkuta mtu pengine wa miaka 35 40, ukamuuliza anajua nini kuhusu muungano, sidhani kama anaweza kwenda in deep. Kwa hivyo kwangu mimi bado kazi inahitaji kufanyika ya kuwafanya watu wauelewe muungano.
Nani anapaswa kufanya watu wauelewe Muungano?
Hii kazi ya kuwafanya watu wauelewe muungano na yenyewe vile vile ni kazi pana, kwa sababu muungano tumesema ni wa watu wote. Kwa hivyo kama ni kuelezwa, si lazima kuwe na kikundi maalum cha kuwafanya watu wauelewe muungano. Lakini kwa nature ya muungano ambao tunao na mazingira tulionayo katika nchi yetu, unaweza ukaona ili ufikie muungano mpaka kuwa wa watu wote na wautambue na waone faida, hasara, matatizo yake na kila kitu chake, na ukiwahoji waweze kukupa maoni kuhusiana na muungano ule, utakuta kuna magrupu tofauti hapo yanahusika. Kwa mfano, kwenye mikondo ya kitaaluma, watu wanasoma kwenye vyuo, unaweza ukakuta muungano unazungumzwa ikifika tarehe za muungano kama hivi. Hapo utakuta kuna watu utaambiwa hawa taasisi fulani, wale taasisi ile, wale taasisi ile, wanauzungumza muungano. Kunakuwa na juma moja au mawili hivi ya kuuzungumza muungano. Sasa lau ingelikuwa jambo hili ni endelevu, sio la msimu kama bamvua, linazungumzwa kwenye mashule, wanafunzi wanaposoma civics wanapaswa pia kupewa taaluma juu ya muungano wao wakauelewa. Tunakwenda kwenye vyuo, watu wanafundishwa, wanauelewa. Tuko kwenye vyama vya siasa. Unajua kwenye vyama vya siasa kuna jumuiya zinazowahusisha vijana, kuna jumuiya zinazowahusisha kina mama, kuna jumuiya zinazowahusisha wazee. Kwa wakati gani jumuiya hizi zinakaa pamoja kujadili jambo? Unaweza kukuta vijana siku zote wana mikutano yao ya vijana, wanawake wana mikutano yao kuhusiana na mambo ya wanawake, wazee wana mambo yao.
Ndio. Ndio.
Kuna jambo gani linaweza kufanya jumuiya hizi, achilia mbali chama kile kama taasisi kile chama mama, hizi jumuiya tatu zikakusanyika pahala pamoja kujadili jambo moja kwa wakati mmoja, ukiacha mambo ya kisiasa, uchaguzi na mengineyo. Kwa hivyo kwangu mimi nadhani huu muungano ulipaswa kama jitihada zilizochukuliwa miaka ya nyuma. Labda nikupe mfano mmoja. Miaka ya nyuma CCM ilipoanzishwa baada ya ile mwaka 77 ile kuunganisha TANU na Afro-Shirazi, CCM walikuwa wana kitu walikiita programu ya chama.
Ili watu wakielewe chama chao. Na wakati ule ndio kulikuwa kunaandaliwa watu wanaitwa makada. Kuna elimu iliyokuwa ikitolewa kwa wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi
Kuhusu muungano.
kuhusiana na programu ya chama chao.
Sawa sawa.
Kwa hivyo utakuta pale kwa Zanzibar aliletwa mtu anaitwa Moses Nnauye.
Ndio.
Kwa Tanganyika alikuweko Kingunge Ngombale Mwiru. Hawa walisimamia kuieneza programu ya chama. Maana yake ilifika pahala kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi alikuwa anaelewa programu ya chama chake. Sasa huu muungano huu, kwanza tulipaswa tumalize matatizo ya muungano, tumalize mivutano ya kimuungano. Tukishakuwa na sera moja kwenye suala la muungano, maana yake muungano ungekuwa ni wa nini sasa? Wa taifa. Kwa sababu sasa hivi kuna wengine wanavuta muungano uwe hivi, muungano uwe vile, muungano unaotaka, muungano usiutaki. Tukishakutengeneza sera ikaridhiwa na watu wote, hata kama kuna wengine watakataa, lakini wakawa ni very minor, walio wengi wakaukubali, maana muungano tumefanya sasa ni wa nani? Ni wa jamii. Kwa hivyo ni kazi ya kila mtu kuutetea, ni kazi ya kila mtu kuulinda, ni kazi ya kila mtu kuueneza, kuueleza, kuufafanua na hivi na hivi na vile. Kwa hivyo tukishakufika hapo, maana yake kila mmoja atakuwa ana jukumu la kuulinda muungano kwa sababu anaujua.
Sawa sawa. Wananchi kutokujua maswala au kutokuelewa muungano wenyewe kunaweza kukaleta athari gani?
Athari zinaweza kuwa kubwa.
Mfano.
Ya kwanza, watu wasipojua muungano hawawezi kuuthamini muungano. Kama hawawezi kuuthamini muungano, muungano utakumbwa na changamoto na utakuwa haukubaliki. Lakini wananchi wakiuelewa, hata kama kuna changamoto, mtu anaweza akakwambia kweli kuna changamoto hii, lakini kwa kadiri ninavyouelewa una na faida 1, 2, 3. Kwa hivyo tukizungumza changamoto tutazame na faida, tukizungumza faida tutazame na changamoto. Kwa hivyo wananchi wanapouelewa, ndipo inaporudi muungano unakuwa wa kijamii, hauwi wa kisiasa. Sasa muungano ukiwa wa kisiasa, athari yake unaweza kutumiwa kama ni karata na wanasiasa katika kufikia malengo yao.
Sawa sawa.
Lakini ukiwa ni wa kijamii, maana yake unazungumzia sera zinazohusiana na maendeleo na ustawi wa jamii ndani ya muungano.
Umeeleza vizuri sana Miraj, na nitakurudisha nyuma sasa. Sijui sababu ndio hiyo unayoeleza ama ni kwa sababu siasa imeingia. Kumekuwa na malalamiko kuhusu muungano wenyewe. Malalamiko haya yana tija na kwa nini yanakuwepo?
Malalamiko yanakuwepo kwa sababu hiyo niliyosema kwamba kuna vyama vinaonekana labda vinafaidika na uwepo wa muungano na kwamba kuna vyama vinaonekana labda havifaidiki. Kwa mfano niseme sheria ya vyama vingi inataka vyama vya siasa viwe vya kimuungano. Huwezi kuwa na chama kiko upande wa Zanzibar tu, huwezi kuwa na chama kiko upande wa Tanganyika tu. Lakini turudi twende tukavihakiki hivyo vyama vyenyewe, nguvu yake, misimamo yake na kila kitu chake. Kuna vyama unaviona kama vipo labda pande zote mbili za muungano. Unaweza ukakuta kuna vyama hata hoja zake zimejielekeza kwenye upande mmoja wa muungano pengine zaidi kuliko upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Hata utendaji wake unaweza ukakuta mwenyekiti wa chama fulani anaweza kamaliza miaka 3 hajaenda upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano. Sasa hii iko kwenye vyama, lakini sometimes unaweza ukaikuta hata kwenye serikali. Kuna baadhi ya viongozi wakubwa katika serikali inayoitwa ya Jamhuri ya Muungano, lakini ni mara ngapi wamekuwa wakionekana kufanya kazi upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano? Na hata wakenda, huwezi kuona mamlaka yao ni yepi. Huwezi kuona mamlaka yao specific, mamlaka ya kiongozi fulani. Kwa mfano, tuna waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu eneo lake la kazi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majukumu yake ndani ya serikali ya Zanzibar ni yapi? Zanzibar kuna makamu wa pili wa rais ambaye ndio anafanya kazi za utendaji kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hata ile mifumo yenyewe imekuwa kidogo ina shida shida ambazo watu zinawapelekea kuwa na masuala. Sasa kwa muundo huo, vyama vya siasa bahati mbaya sana hatuna sera moja ya muungano. Kuna Chama cha Mapinduzi sera yake ni serikali mbili. Kuna baadhi ya vyama, kwa mfano iliyokuwa CUF, nadhani sasa itakuwa pengine imehamia ACT, wanataka muungano wa mkataba. Sina hakika kama baada ya kuunganika ile iliyokuwa CUF, wale waliotoka kule kuja ACT kama wamebaki na hiyo au wanakwenda na nyingine. Lakini kuna wengine wanakuambia serikali tatu.
Sasa kwa hiyo kuna hoja tofauti kwenye jambo moja.
Kuna hoja tofauti kwenye jambo moja. Sasa ili muungano uwe imara, ilikuwa lazima kuwe na makubaliano ya kitaifa, watu wajadiliane, wasuguane mpaka wafikie maamuzi. Kwa mfano, kuna tume kadhaa zimepita. Kuna tume ya Nyalali, watu wengi walitaka, ingawa aliambiwa hakutumwa kazi hiyo, lakini kuna watu walitaka serikali tatu. Kuna tume ya Jaji Warioba kwenye marekebisho ya katiba, kwenye kipengele kinachozungumzia muungano, watu wengi walionyesha kutaka serikali tatu. Kuna na wengine wanataka serikali mbili, kuna wengine wanataka serikali moja na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo unaweza ukakuta kwamba kuto kupatikana msimamo mmoja wa kitaifa juu ya muungano ndio changamoto kubwa ya muungano.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pamoja kwamba tunatatua changamoto nyingi, lakini hiyo ndio changamoto kubwa.
Ndio. Lakini sawa Miraji, kuna mambo mawili hapo. Kwanza umegusia kuhusu masuala ya kisiasa, nitaomba ulijibu mwisho. Lakini la kwanza ningependa uniambie, kuna tatizo lolote ama kuna ubaya wowote hivi sasa tukaamua kuketi tukajadili na kuamua kuunda pengine upya ama kwa matakwa ya wananchi muungano huu?
Sioni kama kuna tatizo, na mimi naona njia nzuri ya kufanya muungano uendelee kudumu ni kuto kuogopa kujadiliana, kwa sababu msipojadiliana,
Unadhani ni kwa nini watu, unadhani ni kwa nini kuna huko kuogopa?
nimesema tatizo tumeutia kwenye mitazamo ya kisiasa zaidi.
Kwa hiyo wanasiasa ni kama wanatupeleka kwenye njia yao na sio mahitaji ya wananchi.
Hata sasa hivi ukitizama kwenye majukwaa wapi wapi wapi, wanasiasa ndio wamebeba hiyo ajenda kuliko wananchi wa kawaida. Lakini ukiutizama muungano, ukisema leo utoe hoja za kisiasa, uje kwenye hoja za kijamii, uje kwenye hoja za kiuchumi, uje kwenye hoja za kiutamaduni, yako maeneo yatakuwa na malalamiko, lakini kuna maeneo utashindwa kupata majibu. Yatakuwa yani, utaona kwamba kila kitu kiko karibu 90% sawa. Kwa mfano ukizungumzia masuala ya kijamii, mahusiano ya kijamii baina ya Watanganyika na Wazanzibari, hakuna mtu atatoa kasoro, kwa sababu ataona bado Wazanzibari na Watanganyika wameoana, Wazanzibari na Watanganyika wanazaliana, Wazanzibari na Watanganyika wanashirikiana katika biashara, wamejenga ile partnership. Wazanzibari na Watanganyika ndio marafiki, wanafanya shughuli zao pamoja na kila kitu. Kwa hivyo huwezi kubagua huyu Mtanganyika huyu Mzanzibari. Wanapofanya mambo yao wanafanya kama kawaida tu. Lakini hawa wote mwisho wa siku wanakuja kuathiriwa na nini? Na mitazamo ya kisiasa.
Sawa sawa. Wanasiasa wanataka nini?
Wanasiasa wanafaidika kwenye muundo wa muungano na mamlaka. Unajua, naweza kujiona nje ya muungano nitakuwa na mamlaka zaidi. Mwingine anaweza kaona ndani ya muungano sio nitakuwa na mamlaka tu, lakini nitakuwa secured. Mwingine anaona ikiwa hakuna huu muungano siwezi kupata hata hayo mamlaka ya kuwepo. Kwa hivyo wanasiasa wana mambo mengi wanayoyatazama kwenye muungano.
Ukitazama pande mbili ya bara na Zanzibar, unahisi kuna upande hautaki muungano?
Mimi kwa mtazamo wangu sidhani kama kuna mtu hataki muungano, isipokuwa watu wanachotaka ni mfumo wa muungano uweje, ndio shida. Lakini tukizungumza kuvunja muungano, wewe utakayesema unataka kuvunja huo muungano, kama unatoka mathalan Zanzibar, kuna masuala itabidi ujiulize. Tena hasa Wazanzibari tuna masuala mengi ya kujiuliza, tofauti na wenzetu walioko Tanganyika. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Asilimia kubwa ya wafanyabiashara wa Kizanzibari sio tu kama soko lao liko Tanganyika, lakini hata makazi yao ya kibiashara na aina ya biashara wanazozifanya ili ziweze kutanuka na kupata ufanisi mkubwa ziko Tanganyika. Na hao ndio wanachama wa vyama vya siasa na wengine wafadhili wa vyama vya siasa baadhi yao. Sasa ukimwambia huyo uvunje muungano, mwingine ameoa, amezaa, amejenga magorofa na kila kitu, Kuna kitu watu ni wepesi kusahau. Nikwambie kitu kimoja. Wakati mimi niko kwenye siasa, niko kwenye ngazi za juu pale za uongozi kwenye chama cha wananchi CUF. Kuna kipindi pale Zanzibar tuliwaambia wanafunzi wagome. Wakagoma kwenda kwenda shule. Utawala wa Dr. Salmini Amour. Wale wanafunzi wakafukuzwa. Ulipofika mwaka wa pili, wale wanafunzi wanataka kwenda kufanya mitihani ya form 4. Ili wafanye mitihani ya form 4 lazima si wawe registered, wadahiliwe, wapewe namba za usajili. Serikali ya Zanzibar ikakataa. Sasa mamia ya wanafunzi makundi kwa makundi, ikabidi tuwalete Tanganyika, tuwatafutie vituo kwenye shule private zile, wakasajiliwa. Baada ya kusajiliwa wakawa wanasoma private kule kule Zanzibar, lakini wamepata vituo vya kufanyia nini? Mitihani kutoka bara. Baadaye ilipofika wakati wa kufanya mitihani, wakaja wakafanya mitihani. Miongoni mwa wanafunzi wale wapo ambao wamechukua PhD, ni maprofesa. Miongoni mwa wanafunzi wale kuna madaktari, miongoni mwa wanafunzi wale kuna mainjinia, kuna walimu. Sasa isingekuwa ni suala la muungano kwamba wanao uwezo wa kuvuka bahari wakaja huku, sera ya chama kile kile kinachotetea sera ya muungano wa kuwanufaisha ingewaangamiza, kwa sababu Zanzibar ilikataliwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana Miraji. Wakati unazungumza hapa umegusia pia sheria ya uchaguzi ya mwaka 1900, sheria ya vyama vingi ya mwaka 1992 na namna ambavyo chama cha siasa kinasajiliwa kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba Zanzibar haiwezi kuwa na chama chake, labda na bara kawa na chama chake.
Sheria ya vyama vingi, msajili ni huyu,
Msajili anakuwa ni mmoja na hicho chama lazima kiwe huku na huku. Hata kwa mgombea wa urais anakuwa na mahitaji ya kupata labda kura upande huu, kupata wadhamini na kadhalika.
wadhamini lazima apate mikoa nadhani miwili kwa upande wa bara wa Zanzibar.
Ndio. Ndio. Swala hili lina umuhimu na athari zake zinaweza zikawa ni zipi?
Swala hili bado na lenyewe ni la kisiasa. Unajua nchi zilizoendelea unaweza ukawa na chama cha siasa au ukawa na chama ambacho si cha siasa lakini kinashiriki kwenye uchaguzi. Kwa mfano, una chama cha mazingira, wewe ni mtetezi wa mazingira, wewe ni mtetezi wa haki, unasajili chama kwa msajili, lakini itikadi yako ni kwamba mimi natetea mazingira, na ukawashawishi watu pengine wa maeneo ambayo yanapata athari kutokana na mazingira. Kwa mfano pengine maeneo ya bahari, wewe ukasajili chama ukasema mimi na deal na watu wa Coast Region tu, kwa sababu hawa wana common nani zile problems ambazo zinawakabili na mimi nataka kuzitatua, na mimi uwezo wangu wa kudeal ni hiyo, na ukapata pengine wabunge wawili watatu wanakutosha wewe, una haja hata kuendesha nchi. Lakini wale wananchi wanakuchagua kwa kujua huyu anakwenda kutusimamia katika hili. Sasa sisi katika nchi yetu hatujafika katika hatua hiyo. Kwenye nchi yetu sisi vyama vyetu ni typically vyama vya siasa, vinazungumzia utawala general. Sasa kwa sababu vinazungumzia utawala na utawala wa nchi hii, watu bado wanaulinda muungano kwa kupitia hizo taratibu. Kwa hivyo hata wewe unakuwa forced kwamba ili uweze kuwa na chama cha siasa kisajiliwe, lazima kijikite kwenye sura ya kimuungano, na kikisha kusajiliwa katika kufanya kwako kazi,
Yeah.
kikija kikionyesha tu dalili za kutaka kuuvunja muungano au kuwabagua watu kwa misingi ya uzawa wao, wewe ukawa unafanya kazi upande mmoja na huna nani na upande wa pili, chama kinaweza kikafutwa. Kwa hivyo hii ni athari ya kuwa vyama vinasajiliwa kisiasa zaidi, na hatuna vyama vinavyo deal labda pengine na mambo maalum kama vile kama hivyo nilivyosema mazingira na kadhalika.
Sawa sawa. Mazingira na kadhalika na kadhalika. Sawa sawa, nadhani hiyo ni moja kati ya hoja muhimu kwamba pengine wewe kuna eneo lako unaweza kawa ndio eneo lako ngome ya kisiasa kwa sababu unagusa maswala yanayowahusu.
Kwa mfano kwenye maeneo ya migodi watu wanakutana na athari mara ngapi? Migodi, watu wanatiririsha maji ya takataka za sumu, wanafanyaje, wana mahitaji yao wao kama wao, lakini inabidi ukitaka kuyazungumza hayo uyazungumze ndani ya chama cha Siasa.
Ndio. Naam, ni Said Miraji tunazungumza naye hapa kuhusiana na
Samahani, hii unajua inaweza ikasaidia vipi?
ndio. Ndio.
Tukiwa na wabunge, wagombea ubunge binafsi ambao hawatapita kwenye vyama.
Okay.
Unaweza nikaenda nikasimama pahala mimi, watu wa hapa ni wafugaji, wana matatizo yao kama wafugaji. Mimi nikaenda nikasimama pale nikawapigia debe chapuo juu ya matatizo yao, wakaona huyu ndio jamaa wa kumpa. Kwa hivyo mimi sina habari ya sijui nitaleta muungano, nitafanya nini, nitafanya nini. Mimi nadili na wafugaji wangu basi.
Ndio. Bila kuingia kwenye chama cha siasa.
Bila kuingia kwenye chama cha siasa.
Sawa, ni hoja ya Said Miraj, mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia ni mwanasiasa na mwalimu wa siasa. Tunazungumza hapa kuhusu muungano miaka 61. Ikumbukwe Aprili 26 miaka 61 iliyopita ndipo kulifanyika muungano, na ilipotimu Aprili 22 ndipo rais kabla ya muungano wenyewe, rais wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume na rais wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliketi kujadili na kutiliana saini ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Siku nne baadaye, kwa maana ya Aprili 26, ndipo muungano rasmi
Tangazo.
ukatangazwa. Naam, sasa Miraj, tumezungumza hapa kidogo kuhusiana na masuala ya kisiasa na hivi vyama vya siasa na umetoa hoja yako. Kuna hiki kitu nilikigusia mwanzo, kwa mfano masuala ya matokeo ya uchaguzi. Na tupo kwenye mwaka wa uchaguzi.
Yeah.
Kuna masuala ya matokeo ya uchaguzi kwa upande wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yana athari yoyote kwamba unagombea urais wa jamhuri, kuna kura kiwango fulani inabidi upate bara, kuna kura kiwango fulani upate kwenye upande wa Zanzibar. Kuna athari yoyote inaweza kujitokeza hapo mbele?
Athari zinakuwepo. Athari zinakuwepo kwa sababu kwanza ukizungumza uchaguzi na muungano, maana yake yenyewe ni hoja.
Ndio.
Na muungano una nguvu kwenye uchaguzi. Kivipi? Miongoni mwa hoja kubwa zinazotumiwa na wanasiasa ni huo muungano wenyewe.
Ndio.
Kuna watu wanapata kura kwa sababu tu ya kusema mimi nitaleta muungano wa namna fulani. Kwa hivyo ule muungano wenyewe ni karata katika kampeni za uchaguzi. Kwa sababu hatukuufanya muungano kama nilivyosema mwanzo kwamba tumemaliza ishu, ni wetu, tumeujadili, tumekubaliana, huu ndio muungano tulioukubali na kuuridhia sote.
Ndio.
Usingekuwa tena karata kwenye uchaguzi. Kwa hivyo tayari muungano wenyewe ni karata kwenye uchaguzi. Hilo moja.
Kwa hiyo ni kama kuna jambo hatujamaliza, maana yake kwenye muungano.
Kuna jambo hatujamaliza bado. Hatujamaliza bado. Hilo moja. Lakini la pili, kuna chaguzi mbili kama ulivyosema, uchaguzi wa Zanzibar na wa Jamhuri.
Ndio.
Uchaguzi wa Zanzibar unasimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unasimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi tume mbili zina sheria zake na mamlaka yake na mipaka yake, na kila moja inasimamia uchaguzi wake, na wala hakuna kuingiliana kwenye kanuni zao, na kila moja ina daftari lake. Ushafahamu?
Ndio.
Sasa hizi chaguzi zenyewe zinapokuwa ziko hivyo, lakini jiulize, acha yote hayo ya kitaalamu kwenye tume ya uchaguzi, ukija kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vinavyosimamia huo uchaguzi ni vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unaposikia Wazanzibari wanalalamika kuingiliwa kwenye masuala ya uchaguzi, wakati mwingine ni kwa sababu wanakuambia wanakuja wanajeshi au polisi wanaingia kwenye uchaguzi. Sasa akikwambia polisi anaingia kwenye uchaguzi, maana yake ana polisi. Zanzibar haina polisi. Lakini wakati mwingine hata hawa wa vikosi maalum, kwa mfano KVZ, KMKM, JKU, Volunteer, wanapotumika kwenye masala, KVZ ndio volunteer, wanapotumika kwenye masuala ya kiuchaguzi, kituo cha uchaguzi kinapigwa kura hizi, kura ya Muungano, kura ya Zanzibar. Huyu anapokwenda pale, sheria ya Jamhuri ya Muungano haimtambui. Kama haimtambui, anapata wapi mamlaka ya kwenda kufanya shughuli za kiulinzi na usalama kwenye masuala mazima yanayohusiana na uchaguzi?
Hata ikiwa ni kusafirisha vifaa, ikiwa ni kulinda, ikiwa ni kulinda kituo, ikiwa ni kulinda mikutano, ikiwa ni kusimamia pasiwe na vurugu, ikiwa ni wakati wa uandikishaji wa daftari.
Kwa hiyo nini kinapaswa kufanyika hapo?
Sasa ndio maana nikasema kuna hadithi ndani ya hadithi kuu. Kwa hivyo lazima kwanza turekebishe. Kwa mfano, masuala ya ulinzi na usalama.
Ndio.
Vyombo vya ulinzi na usalama viko chini ya nani? Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Lakini Zanzibar viko vyombo vya ulinzi ambavyo sio vya muungano. Jina lililopewa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ni vikosi maalum, na rais anao uwezo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar kuvipa maelekezo hivyo vikosi maalumu. Kwa hivyo siku yote akiamua nendeni kwenye kituo cha kupiga kura, ni mamlaka yake ya kikatiba. Lakini je, wakenda pale, uchaguzi uliopo pale ni pamoja na uchaguzi wa kuchagua mbunge. Mbunge ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapaswa kusimamiwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itakuwa ni sahihi? Ndio maana nikasema tuna vitu vidogo vidogo nje ya zile kero zinazoonekana kikawaida za kimuungano vinapaswa kutupiwa jicho.
Sawa sawa. Haya. Lakini wakati tunazungumza haya, kuna mtu inawezekana swali la kwanza limekuja kichwani kwake. Maswala ya wizara, kwa mfano wizara ya mambo ya ndani ni wizara ambayo ni ya muungano, si ya muungano?
Mambo ya ndani, muungano
Lakini polisi pia ni wa muungano,
wa muungano, uhamiaji muungano, lakini zimamoto japo wako chini ya wizara ya mambo ya ndani, Zanzibar tuna zimamoto wetu.
wa muungano.
Yaani wizara ya mambo ya ndani, wizara ya mambo ya ndani ina jeshi la polisi, ina jeshi la zimamoto na uokoaji, sijui ndio mnaita uokozi au uokoaji, vyovyote nani ni lugha za kitaalamu.
Ndio.
Ina ili jeshi la uhamiaji, unafahamu?
Ndio.
Sasa ina jeshi la magereza. Wizara ya mambo ya naibu waziri wa mambo ya ndani akiwa ni Mzanzibari, waziri akiwa ni Mzanzibari, anasimamia pamoja na jeshi la magereza pamoja na jeshi la zimamoto.
Ya ndani.
Lakini Zanzibar ina jeshi la magereza lake, ina jeshi la zimamoto lake. Sijui kama watu wanaelewa hivi. Kwa hivyo hapo ndani ya wizara ya mambo ya ndani, idara zitakazokuwa ni za muungano, hii pasipoti ni ya muungano, migration, hii polisi ni ya muungano, lakini ndani ya wizara hiyo hiyo ya mambo ya ndani kuna idara kule Zanzibar zina wizara zake. Kule waziri wa vikosi vya tawala za mikoa na vikosi vya SMZ anasimamia pamoja na chuo cha mafunzo ambao kule kwetu ndo magereza, anasimamia zimamoto.
Kama nikupate vizuri Miraj, kwa hiyo kuna ubaya askari wa muungano kusimamia uchaguzi wa muungano na uchaguzi wa Zanzibar?
Hakuna ubaya, nasema hakuna ubaya, lakini ninachosema mimi, kuna baadhi ya wakati kuna askari wa Zanzibar wanaweza kusimamia uchaguzi ambao kwa mujibu wa sheria uchaguzi ule sheria zake ni za Jamhuri ya Muungano, na wao hawatambuliki katika muungano.
Ndio. Ni wale wa vikosi vya Zanzibar.
Hawana mamlaka kusimamia uchaguzi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanahusika vipi? Sheria inawatambua vipi? Pamoja na kwamba tume ya uchaguzi wakati mwingine kuna kitu tunaambiwa ina kasimu wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar, lakini sidhani kama ni hivyo, kwa sababu suala la kisheria ni suala la kisheria, na ndio maana hata kukiwa na uchaguzi mdogo Zanzibar, ikiwa ni wa ubunge, inayosimamia sio tume ya uchaguzi ya Zanzibar, ni tume ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa Miraj. Sawa sawa. Asante sana Miraj. Tupo nje ya muda kidogo. Nadhani kwa sababu leo tumegusia muungano na hili swala la uchaguzi ndio mwaka wenyewe, tutakusikia sana ukizungumza kuhusu uchaguzi, au vipi?
Bila shaka.
Wakati tunayazungumza haya ya muungano, kuna mjadala ulikuwa umeibuka wa kwamba kwa nini Zanzibar ina idadi ndogo ya watu, ndogo kijiografia, inatoa wabunge 50 hivi wanaokuja kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo huo, ukitazama idadi ya watu wa Dar es Salaam ni kubwa, pengine ina wabunge wachache kuliko waliopo Zanzibar. Ukitazama hapa tuna wabunge nadhani hawafiki hata 10, kama 8 hivi majimbo ya Dar es Salaam. Lakini Zanzibar ina wabunge 50. Kigezo cha tume ya uchaguzi katika kugawa majimbo ni masuala ya kijiografia na idadi ya watu. Majibu yake yanaweza kawa ni yapi?
Bado tutarudi pale pale kwenye mitazamo ya kisiasa. Nikwambie kitu. Zanzibar si wale wabunge wanaochaguliwa tu wanaoingia kwenye bunge. Zanzibar si wabunge wa kuchaguliwa na wa viti maalumu tu wanaoingia kwenye bunge. Tuna wabunge wanaoliwakilisha baraza la wawakilishi ndani ya bunge, kama hamjui. Sisi tuna baraza letu la wawakilishi kule, chombo cha kutunga sheria kama ndio bunge letu lenyewe, lile baraza linawakilishwa ndani ya bunge ya Jamhuri.
Ndio. La Jamhuri.
Kuna watu wanachaguliwa pale, baraza ndio jimbo lao la uchaguzi linachagua, wanakuja huku wanatuwakilisha. Na haya yote yanakuja kwa sababu gani? Kutokana na mfumo tulionao wa muungano. Zanzibar, idadi ya wabunge wake katika bunge haitokani na ukubwa wa jiografia yake wala idadi ya watu wake, inatokana na ile tunaita sovereignty yake. Zanzibar ni nchi imeungana na Tanganyika kama nchi, zimeungana nchi hizi mbili, na wakati tunaungana tuliangalia consequences za kwamba Tanganyika ni kubwa na ina idadi kubwa ya watu, inalindwaje Zanzibar iendelee kubaki na uzanzibari wake? Ndio maana Zanzibar mpaka leo ina katiba yake, ina rais wake, ina bunge lake, ina kila kitu chake, isipokuwa yale mambo ambayo tumekubaliana tu haya ni ya muungano. Nje ya yale, Zanzibar ina wizara zake, ina waziri wa kilimo, ina waziri wa afya, ina waziri wa elimu, ina waziri sijui wa biashara, ina waziri sijui anayehusika na, yani mambo yote yale ambayo si ya muungano.
Wakati huo Tanganyika.
Sasa ndio maana nikasema tatizo ni nini? Mfumo. Tanganyika wamekubali kuchukua mambo yao ya Tanganyika wakayasarenda kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa maana hiyo, Bunge la Jamhuri ya Muungano likikaa litazungumza wizara zote zinazohusiana na muungano na zisizokuwa za muungano. Na kwa sababu mimi Mzanzibari ni mbunge wa bunge lile, huwezi kunitoa unless uwe na Tanganyika yako. Kama huna Tanganyika yako bro, mie pale stoki, kwa sababu lile ni bunge la Jamhuri ya Muungano na hoja yako umeileta kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Ukitaka nisiijadili, peleka kwenye bunge jingine kama unalo.
Kwa hiyo Miraj, ni kwamba kwa lugha nyingine ni kwamba wabunge wanaotokea upande wa Zanzibar huwa wanajadili maswala ya muungano kwenye wizara za muungano, na wanajadili pia maswala yasiyo ya muungano
Wewe umepata kuona mbunge wa Zanzibar akitoka kwenye bunge akasema sasa hivi hawa wanazungumzia wizara ya kilimo? Mimi wizara ya kilimo hainihusu, kwa sababu kule Zanzibar tunayo wizara ya kilimo. Kwa sababu yule ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano, na hapa tunazungumza vitu kwa upana wake. Na ujue pamoja na kwamba kuna vitu Zanzibar vina wizara zake, lakini kwa sababu ya nembo ya muungano, maslahi yanayozungumzwa hapa ni ya taifa zima. Kwa mfano, wakati wa COVID hakuna pesa italetwa hii ya Zanzibar, hii ya Tanganyika. Ikipewa Jamhuri ya Muungano, imepewa kama Jamhuri ya Muungano. Alafu nyinyi mtajua mnawapelekea Zanzibar ngapi, Mtwara ngapi, wapi ngapi, wapi ngapi. Kwa hivyo lazima mimi niwepo hapo kujadili maslahi yangu. Kwa hivyo ndani ya wizara ambazo si za muungano, Zanzibar ina interest zake, kwa sababu zina unajua ni kwa sababu ni swala la kitaifa.
kwa sababu ni swala la kitaifa.
Yaani ndani tunajua sisi kama wizara hii si ya muungano, lakini nje ile ni wizara ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ambaye rais wake ni rais wa Jamhuri ya Muungano.
Na ndio na waziri maana yake ameteuliwa na rais wa jamhuri.
Ukiniambia leo mbunge sasa, ukiniambia mbunge wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni Mzanzibari hastahiki kujadili wizara zilizokuwa si za muungano, nitakuuliza, na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapata wapi mamlaka ya kusimamia wizara ambazo si za muungano?
Anapata mamlaka hayo kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana anateua waziri bila kujali waziri huyu anakwenda kwenye wizara ya muungano au wizara ambayo si ya muungano, kwa sababu ya mamlaka aliyopewa na katiba. Sasa kama hatutaki hivyo, inabidi tuwe na rais wa Tanganyika, tuwe na rais wa Zanzibar, halafu huyu wa shirikisho tutakavyomwita vyovyote atakuwa haingilii mambo ya Zanzibar wala mambo ya Tanganyika, atasimama na yale tuliomuelekeza kama haya ndio yanayokuhusu. Lakini vinginevyo, kwa katiba tulionayo, rais wa Jamhuri ya Muungano anapaswa kusimamia mambo yote ya muungano.
Miraji, nakushukuru.
Na mimi nakushukuru, asante.
Nikutakie wakati mwema. Kama kulikuwa kuna lamno la kuongeza kwenye swala la muungano.
Mimi ninalomalizia ni moja tu. Muungano ni wetu sote. Muungano wetu ni tofauti na miungano ya nchi nyingine. Kwa mfano, kuna nchi ziliunganishwa na wakoloni, walipopata uhuru wakagawika. Kuna nchi zimeunganishwa na matukio, watu wakaona hapana.
Ndio.
Sisi muungano wetu una historia yake tofauti, na maslahi yake si maslahi ya makundi fulani, yanapaswa kuwa ni maslahi ya watu wote. Kwa hivyo kama tunataka muungano wetu uendelee kudumu na usiwe ni hoja tena kwenye majukwaa ya kisiasa, basi tuufanye muungano huu kuwa ni wa watu wote.
Sawa sawa.
Na tutaufanyaje? Nimalizie kukwambia, katika nchi zetu hizi kuna watu wanaitwa state persons. Wale kazi yao wako above party politics, wako zaidi juu ya magurupu gurupu na matabaka.
Sawa sawa.
Wao wanazungumzia national interests tu, hawana mambo ya ubinafsi ubinafsi na ukundi ukundi na ujamaa ujamaa. Lazima tuwe na watu ambao ni unionist. Hawa ule muungano kwao isiwe unatokana na Uzanzibari, unatokana na Utanganyika. Ye auchukue muungano kama vile ni jambo letu sote. Sasa tukiwa na watu watakaosimamia muungano kwa matilaba hayo, lazima Tanganyika itapata haki yake, Zanzibar itapata haki yake, na muungano utasimama kuwa imara bila ya kuacha manunguniko na malalamiko baina ya Wazanzibari dhidi ya Watanganyika au Watanganyika dhidi ya Wazanzibari.
Sawa sawa. Asante sana Said Miraj. Bila shaka hatujakosea kujadili hili. Au tumekosea?
Muungano lazima tuujadili, ni wetu, ni wetu.
Au tuje tukawa tumeudhi watu?
Muungano ni wetu. Huwezi kuacha kuudhi watu. Siku sosi ni kitu ambacho kina pande mbili.
Ndio. Asante sana Miraji. Na ndugu zangu, Miraji amezungumzia hapa kuhusiana na umuhimu wa muungano na kusisitiza ni muhimu sana tuulinde, kwa sababu kuna watu waliungana na hawakufika pale walipotamani kufika. Nitakukumbusha baadhi ya maeneo au mataifa yaliyowahi kuungana na hawakufika kwenye malengo. Shirikisho la Ethiopia na Eritrea liliasisiwa mwaka 1952 na kuvunjika 1962. Shirikisho la Senegal na Gambia, Senegambia liliasisiwa mwaka 1982 na kuvunjika 1989. Shirikisho la Rhodesia, ilikuwa hii ni Zimbabwe na Zambia, pamoja na Malawi, liliasisiwa na serikali ya kikoloni na likasambaratika miezi michache kabla ya uhuru wa Malawi na Zambia kama alivyosema Said Miraj 1964. Shirikisho la Mali lilihusisha nchi ya Senegal na Mali wakati wa ukoloni wa Ufaransa, lilivunjika miezi miwili tu baada ya nchi hizo kupata uhuru mwaka 1960. Shirikisho la Yugoslavia mwaka 1945 likavunjika 1963. Umoja wa Kisoviet almaarufu kama USSR iliasisiwa mwaka 1922 na kuvunjika 1991 hapo ilikuwa mwaka huo. Vinginevyo tukushukuru kwa kutazama. Mimi ni Stanislaus Lambert na hii ni Maktaba Media. Shukrani sana kwa Wabantu Media Studio kwa kuzalisha kipindi hiki na vipindi vyote vya Maktaba Media. Asante na kwa heri kwa leo.